Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Lakini kutokana na haya tunayoyafanya huwa tunapitia changamoto kadhaa, na mojawapo ya changamoto ambazo tunazipitia, la kwanza kabisa ni gharama kubwa za pembejeo. Kwa sasa hivi tena ndo gharama zimezidi zaidi kuongezeka kuliko hata ilivyokuwa hapo awali. Bei za mbolea zimeenda juu zaidi karibu mara mbili ya awali ilivyokuwa, na pia ukiangalia pia bei za mbegu pamoja na madawa, japokuwa sisi hatutumii sana madawa kwa maana ya viuatilifu, lakini bado gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba kwa serikali au kwa wale wahusika ambao wanahusika sana na masuala ya pembejeo wangeweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikaturahisishia sisi wakulima angalau kuweza kupata hizi pembejeo kwa bei nafuu zaidi na tukaweza kuzalisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pembejeo zinapokuwa ghali, mazao nayo sio kwamba yanapanda bei, la hasha. Mazao yanakuwa nayo yapo bei ile ile ama la yapo chini zaidi. Kwa hiyo haitatuwezesha sisi kupunguza zile gharama za uzalishaji, badala yake zinakuwa zinapanda sana. Na kingine pia tungeweza kupata hata namna ya kuweza kuaccess huu mfuko wa taifa wa pembejeo, nafikiri ungeweza pia kutusaidia zaidi. Lakini changamoto nyingine ya kiuzalishaji hasa kwa maeneo ya Morogoro na maeneo tuliopo ambao tumefanya uwekezaji mkubwa ni tatizo la udongo. Changamoto tulioipata ni kupima udongo. Kupima udongo ni pamoja na kuwa sisi tuna utaalamu, ila ni gharama kwa hatutaweza kuwasaidia wakulima wengine. Sisi tunaweza, lakini vipi kuhusu wengine? Na pia changamoto ya mnyauko kwenye udongo. Morogoro hasa eneo hili tulilopo, eneo la Rudewa, udongo umekuwa una mnyauko mkubwa sana ambao kwa kitaalamu ni bacterial wilt. Kama serikali ama kama kwa wataalamu wakubwa wa serikali wangeweza kutusaidia namna nzuri ya kuweza kuepukana na hii changamoto ya udongo, mbali na kuhama ili eneo, maana kinachoendelea kusemwa kwa muda mrefu labda ni kuhama eneo, lakini kuhama eneo sisi hatuoni kama ni suluhisho tosha, la hasha, bali ni kuweza kutengeneza namna nzuri itakayoweza kutusaidia sisi na wakulima wengine waweze kuepukana na hii changamoto ya mnyauko kwenye udongo.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.